In tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ba'd. Ama leo mwendo wa dakika kama 40 tutazungumzia al-hasad. Lakini al-hasad nitaizungumzia katika pande mbili. Urafu wa hasad wanasema maana al-hasad an tatamanna zawala ni'mata akhik. Maana ya hasad kilugha bughdhu ni'ma, ni kuichukia neema. Lakini pia maana al-hasad ni kutamani neema ya ndugu yako imuondoke. Ana mke mzuri, wagombane waachane, amenenepa aumwe akonde afe. Hii ndo maana ya hasad. Falidhan alhusadu dalilun annaka mun'imun Allah. Kuwa na maadui wengi, kuwa na mahasidi wengi ni dalili ya kwamba wewe una neema. Kwa hiyo miongoni mwa neema za Allah ni wewe kuwa na mahasidi. Tena rubama stafatta min aduwika mimma tastafid min sadiqika, waweza ukapata faida nyingi kwa hasidi yako kuliko unavyopata faida kwa rafiki yako, kwa sababu marafiki watakulevya. Sheikh Omar watakwambia hii bayati ndo unavyosoma, wewe unatisha. Lakini hasid, alhusadu dalilun yabhath an atharatika, mahasidi wanatafuta utateleza wapi, utakosea wapi. Wana maisha ya nzi. Zamani nyuki walikuwa wakiishi na binadamu. Sasa binadamu kudokoa asali ya nyuki, nyuki wakasusa wakaenda porini. Binadamu wakaenda kuwatafuta nyuki, wakawatengenezea musakhara, mizinga. Wakaenda kuwaita, kambia tumekuwekeni majumba mazuri mje muishi. Nyuki wakakubali kurudi. Nzi nao wanaishi na binadamu, wakasema mbona sisi hawatujengei na si tuondoke. Nzi wakaenda mwituni kujificha huko. Mwaka mzima binadamu hawafuati nzi. Mjumbe wa nzi akatumwa, ambia hebu kawaulize mbona nao hawatufuati watujengee majumba. Binadamu wakajibu asema, yani ndio tumeshukuru mlivyoondoka, hamuhitajiki. Basi nzi asema kumbe hawa hatujui, sasa tuwafuate sisi, tuwaandame. Kila penye aibu ingia, jipu kidonda kimepasuka kakaeni, chai iko wazi ingia, tuwakere. Basi kuna watu wengine wanatafuta pale kwenye donda, kwenye aibu, hawatafuti kwenye mazuri. Sasa utapata faida kwa hasidi, kwa sababu utaongea ongea Kiarabu chako, ambia na hauzenyewe hajui pahala pajari kaeka nasbi, lakini ukirudi nyuma, kweli bwana, hapa nimerong, hujapata faida. Kwa hiyo hasidi akikuataki anakusaidia, mwambie bado jengine, tafuta na jengine unisaidie, na unaweza ukafanikiwa kwa sababu ya kuwa na hasidi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutahadharisha ndani ya suratu Ali Imran, aisema enyi waumini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye marafiki mahasidi, msiwafanye marafiki wanafiq, la yaalunakum khabala, hawaachi kukutakieni mabaya, hawaachi kukutakieni mambo ya hovyo. Waddu ma anitum qad badatil baghdha min afwahihim, Zimedhihiri wazi chuki katika midomo yao, chuki, yale maneno wanaokushambulia ndo alama hii tumepewa. Wama tukhfi suduruhum akbar, lakini kilichokuwemo nyoyoni mwao kikubwa zaidi. Qad bayyana lakumul ayati, hakika tumeweka wazi alama hizi. In kuntum taakilun, kama mna bongo eleweni hawa mahasidi hawa. Kimeona mtu ukimsalimia ana haraka kidogo anakuambia kwa mabaya, ujue huyu ni hasidi. Ha antum, he nyinyi, tuhibbunahum wala yuhibbunakum, mnawapenda lakini wao hawakupendeni. Hii ndio alama ya mahasidi. Watuminuna bilkitabi kulli, mmeamini kitabu chao chote, au mmeamini hawa ni wenzetu, hawa ni jamaa zetu, hawa ni mashekhe wenzetu. Wa idha laqukum qalu amanna, wakikutana na nyinyi wasema tumeamini. Wakikutana na shekhe, mimi ni mpenzi wako, anakufuatilia sana shekhe, unatisha. Allah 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 Allah, ile kinafiki ile. Wa idha khalau, mkiachana nao, adhu alaikum lanamila min alghaib, wanauma vyanda vyao vidole vyao kwa hasira, nitamani afe pale pale, kavimba. Adhu alaikum lanamila. Qul, Allah asema muambie, mutu bighaidhikum, kufeni kwa hasira zenu. Inna Allaha alimun bidhati sudur, Mungu ashajua. Kisha Allah asema intamsaskum hasanatun tasuhum, ikiwa litakupeteni jambo dogo. Intamsaskum, kuna kitu kinaitwa mas. Aya inasema intamsaskum hasanatun tasuhum wa intusibkum, kuna asaba na mas. Allah Allah Allah, mas ni kuguswa kidogo. Intamsaskum hasana, ikiwa utaguswaguswa na kanema kidogo, ukapata kijigari, tena kigari chenyewe cha matatizo, tasuhum, hawalali. Wa in tusibukum sayya, hii asaba ni masi na ziada, ukapatwa na jambo la kimakosa kilugha, ukapatwa na jambo la kiaibu, ukazushiwa kishafanikiwa huyu, yafurahu biha, vigelegele mtaani, si tulisema atafika wapi? Umesikia bwana, umesikia? Si nilisema, nilisema, sijasema, sisema yule amna shekhe mi. Wa in tasbiru watattaqu, Allah anasema ikiwa mtakuwa na subira alafu mkamwogopa Allah, msilipize kisasi. Ndio pale utasikia mbona anasemwa sana, mbona hajibu au hajui kujibu, watu wa mada masaa 5 6 hajui kusema. Mmoja anasema kulu mashitum fi masabbati ardhi, semeni mpendavyo katika kunitusi na kunitukana, walastu ujibuhum li, hata sijibu mimi nakaa kimya. Ma min adami aljawabi walakin, sijakosa cha kujibu, lakini ma min alusudi an tujiba alkilabi. Allah, simie na nukuu, si kawaida ya simba kuwajibu mbwa akibweka. Na ukisema mbwa akibweka wanatia fujo, ukachukua jiwe uweke midomoni wasibweke, la asbaha hajaran bidinar, jiwe litauzwa kwa dola, kwa sababu arba wa ishirini na saa masaa 24 mbwa anaobweka wengi kweli, hutoweza we kununua jiwe. Kwa hiyo waache wabweke watakavyobweka, jibu lako ni ile wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu. Bwana wewe ndio hivyo, na bado jengine umesahau, itakiwa uambie hivi. Alhusad, kusema maneno haya kwamba sizungumzie hasadi hiyo. Hapa nilikuwa nasafisha barabara na nazungumzia hasadi nyingine. Kwa hiyo kuna hasadi ya chuki na kuna hasadi ya maradhi. Sasa mimi nataka nizungumze hii ya maradhi ili mnielewe. Huko kwenye sijui nini Nimesema tu kwamba hali ziko hizo, na haya ni maisha ya kibinadamu, lazima tuishi nayo. Kwa hiyo ukijiona wewe una mahasidi wengi usinune, mtaua wanipendi wale. Limadha la yahjumuna alhajara, kwa nini watu hawalitukani jiwe, kulisema jiwe? Ushai kuona ule jiwe una misifa kama nini? Kwa sababu sana wewe utaka uwe kama jiwe. Asema idha ma lam tajid laka hasidan fa'lam annaka insanun fashila. Bwana we, Imam Sharawi asema ukiwa unaona hakuna mtu wa kukusema sema, basi wewe umefeli. Al-insanun fashil, binadamu aliofeli ni yule ambaye hana mahasidi. Sasa shekhe, huna elimu wa kuhusudie nini? Huna mke mzuri uhusudiwe kwa kipi? Huna mali, huna chochote. Ukishaona unahusudiwa sema alhamdulillah, hapa kimeeleweka. Na wewe usinune, ujue hizo ndo neema. Unanuna nini sasa? Nasema nasikia wameniradi huko. Una kitu ndo maana unaradiwa wewe. Nabii Musa alikataa radi, rududi. Asema ya Rabbi kufa alsinati nasi minni, watu wafanye mabubu wanansema sema hivi. Eti anambia Mungu, ambia ya Musa, usisemwe wewe nani? Lama takhidh dhalika li nafsi, mimi mwenyewe nasema, utaacha kusema wewe. Ana akhluquhum wa arzuquhum wa yasubunani wa yashtumunani. Mimi nimewaumba na hapa riziki, na kila siku wanansema wananitukana. Mara ngapi waqalat yahudu Zairu bin Allah, semejitusi hiyo. Allah asema sabani ibn Adam aishatamani bani amenitukana mimi mwanadamu. Huyo ni Allah. Mmoja kati ya wanawachuoni alienda kwa kadhi wa zama hizo, akasema yale magazeti ya shanchosha, ile abradha anawia headline, kichwa cha habari cha mwanzo, fulani kafanya hivi, kaibia serikali, sasa mimi najiuzuru, nishachoka matusi mwaka mzima, kila gazeti mimi, na nchi zingine zina magazeti mengi. Yule mwanachuoni sema hebu lete magazeti ya mwaka mzima yaliyokutukana. Yakawekwa yale magazeti. Ala, mbona umekuwa mlima mkubwa? Akaambia hebu panda, akasema siwezi. Ambia weka ngazi. Yani hajaweza kupanda kwa matusi mpaka kaeka ngazi. Ile mwanachuoni ambia unaona bwana, wallahi ma zadatta illa rafa'ataka ala mustawa al-ard, unaona umekuwa mkubwa kuliko sisi. Na ungezidi kutukanwa, ungezidi kuwa. Akaondoka na kitu kichwani. Maslamata zaujati nabiyikum madhata rajul, maneno mabaya hayo. Mke wa mtume wenu hajasalimika Aisha, kazini Aisha, hadithu lifki, maneno mabaya. Allah anasema khairi, hii khairi ya Rabbi, khairi kutukaniwa mke wangu mimi, hii ni khairi kutukaniwa mke wangu. Allah akayachukua kwa njia nyingine, zikaja zile tayyibuna wa tayyibati, ikawa sababu Saida Aisha kuitwa yeye ni tayyiba ndani ya Qur'an. Yani amepata fursa ya kutahirishwa baada ya kutukanwa. Isipokuwa sasa inatakiwa uwe na awareness katika majumba haya ya kupanga haya, maana hasidi hana kabila wala hana sababu. Haya ni maradhi tu. Yani ukisema mradhul qulubi, maradhi ya nyoyo, kuna ashahna walhiqdi walbughdha walnifaq. Maradhi tuliokuwa nayo tunaugua leo makubwa, chuki, hasadi. Sasa nyumba hizi za kupanga hizi, ukisikia pahala umehusudiwa, unamkuta mtu ukiondoka anatia maneno mengi kwa mke wako. Huyu mama ustadhi atoke hata nje, anamwaga maji hapa na mishungi yake, hafagii na hivi na hivi. Nyumba za kupanga hizi, wewe Muislamu ukishapata habari kama hii, basi ifanyie bayana, hakikisha wengine mahasidi. Utakuja kumwacha mkeo bure, utakuja kumwacha mkeo, usikurupuke kwamba hey, ilianzaje. Kaa naye mhoji, msikilize hoja zake, sio juu juu wewe unataka kumgombanisha na watu. Hii nyumba mwaka 10 nimepanga hapa, sikusikia maneno, ushaanza. Kumbe wanaumia wao, ni manungaembe, hawajapata ndoa, nyewe mmeoana, mwisho ndoa inavunjika. Uwe na uweledi mkubwa, uwe na tafikira kubwa. Mmoja alikuwa president wa pahala. Huyu president wa pahala bwana, akawa yule president ana mawaziri wawili. Waziri mmoja ni hasidi juu ya waziri mwenzie, na akasema huyu lazima nitamharibia. Akaenda akamwambia, ayuhal aziz, mfalme, sisi tukienda mkoani kupiga kampani ili upate kuchaguliwa wewe, Huyu mwenzangu anakuponda mbele ya raia, anasema mfalme mzima, president mzima ananuka mdomo, hatuwezi kukaa hata naye ofisini. Angalia maneno mabaya haya, ananuka mdomo kama nini huyu. Mfalme amesema ala, kumbe ndo wanavyonitangaza kwa raia hivi. Sasa unajua rais akishakasirika hapo ni mauaji tu. Akaambia sasa 12 asubuhi naomba wewe naye mje hapa kabla mjaenda katika vituo vyenu. Yule bwana kumchukua yule mwenzie akamwambia, bwana, tumeitwa na mfalme asubuhi mapema, lakini tupite nyumbani kwa mke wangu tupate riziki ndo twende. Akamwambia mke wake, pika biriani, pika vitunguu swaumu viwe vya hatari, viwe na harufu kali. Jamaa akashangaa, asubuhi asubuhi wanakula biriani na kachumbari ya mavitunguu swaumu kweli kweli. Akala, hajui kumbe hasidi anamshughulikia. Hasidi anamshughulikia. Walipofika ofisini, mfalme akamwambia, kaa hapo kwa kiti bwana mkubwa, unielezee mikoani vipi, inaendaje kazi huko. Sasa mfalme akamsogeza karibu ili niongee naye nione atakavyonisikia kinywa changu. Sasa mfalme, hebu nieleze mambo ya huko. Sasa ile kuulizwa, yeye maskini kaenda kulishwa vitunguu saumu, anavyomheshimu mfalme, nitamjibuje mdomo wangu una vitunguu saumu? Basi akawa anaongea kujizibaziba, mfalme huko kazi inaendelea. Mfalme, unaona ananikwepa, unaona? Unaona? Wallahi hao mahasidi hao ni watu hatari sana hawa. Mfalme akaona kumbe ni kweli mimi nanuka mdomo, hakuna shida, hakuna shida. Akaambia haya, nenda kazini. Baadaye akaandika barua, wako ofisi moja na hasidi wake. Alipoandika barua akasema, mpelekeni yule bwana aipeleke sehemu fulani. Hiyo sehemu fulani ni jeshini. Ile barua ilipofika ofisini pale, kaja mfanyakazi kasema, enyi mawaziri, nimetumwa na mfalme. Nini? Kuna mwito wa barua, nimeambiwa fulani aupeleke. Akakabidhiwa ile barua. Sasa anataka kuipeleka, yule hasidi wake ambia, we fanya kazi, lete mimi nitakupelekea. Ambia nimetumwa mimi. Awe nipe. We fanya kazi bwana, mimi nitaipeleka. Bwana, we nipe tu, una wasiwasi gani? We nipe nikupelekee, we fanya kazi nyingine kwa sababu mimi nina safari ya huko. Lengo lake akamwambia mfalme, hata ile barua yako kapuuza, nikaona nipeleke mwenyewe. Akaipeleka sehemu, alivyoipeleka sehemu hajarudi. Muda wa kuripoti umefika, yule bwana akaenda kuripoti kwa president. Mfalme akamwambia, vipi, mmefanyaje kazi? Salama. Barua yangu umeipata hujapata? Nimeipata mfalme. Umepeleka alipokuambia? Ndiyo. Umepeleka? Akaambia nilitaka kupeleka, yule rafiki yangu kang'ang'ania ipeleke yeye. Mfalme asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ambia vipi, nimekishauawa. Ile nilitia saini yangu barua hiyo, we kamanda wa jeshi kanali, ukifungua ujumbe huu, huyo anayekupa piga shaba hapo hapo, usiulize hata bismillah usipige. Kisha uawa. Yule bwana akashangaa, akamwambia mfalme, kwa nini umeniandikia hukumu ya mauaji namna hii? Ambia kwa sababu wewe unanitukana mimi nanuka mdomo mimi. Akamwambia hata asubuhi unanziba mdomo. Ambia mimi nilikulishwa na yule bwana vitunguu swaumu na kuheshimu wewe, na mimi siwezi kukuzungumza hivi. Mfalme akasema, ama fitna ni kama moto, ikikosa cha kuunguza inajiunguza yenyewe.
Allah.
Hii ndio faida ya uhasidi, husda. Na hasidi anaweza akawa mfanyakazi shaghala wa ndani. Yaani husda ilivyoumbwa, hasidi anakuwa yule mfanyakazi wa ndani kabisa. Umemtoa kijijini uko unampa kazi ile, wewe kukaa tu na mkeo vizuri, mna maisha, inamuuma roho. Ndio maana akasema uhasidi hauna kabila, si lazima mtu akujue hivyo, anakuhusudu mengine kwa hicho hicho kidogo. Yuko house girl mmoja alikuwa akiishi na matajiri wake wawili, wanaishi vizuri, ile imemuuma, wanaelewana, wanapendana.
Imemuuma, katengeneza chuki hapo katikati. Yule mume anamwambia mke wake, sasa mimi natoka naenda kazini. Sasa hapo hapo sheli hapo nataka nikakuchukulie kuku nini, uweke stoki ya chakula, mboga mboga. Sasa mwambie huyu dada wa kazi aingie kwa gari yangu akachukue vile vitu nini nini, afu arudi navyo. Sawa, hakuna wasiwasi. Yule shaghala kaenda akarudi na nyanya na tomato na nini na nini, kuja kuvipanga kwenye friji. Anamwambia mke wa bosi, mama, mimi sitaki kusema mkasema nkakugombanisheni, mimi sitaki, ndo alivyo hivi. Nini? Akaambia, kwani ufikiri tulienda wapi? Baba ana nyumba ndogo, tulienda kwa mke mdogo, na tunaenda kila tukitokaga basi huwa tunaenda kule, na inaonekana kama anampenda, yani wanavyobusiana busiana na nini. Na mwanamke ukimwambia mambo hayo akili inamruka. Mchuje mambo jamanini, mahasidi wengi. Wewe acha kuniambia hivyo. Ambia kweli. Sasa mbona siku zote hujaniambia? Ambia kwa sababu ya jambo moja. Nimesikia yule mama anamwambia fanya huo mpango basi wa kumwacha ili niishi na wewe umfukuze. Sasa hili limezidi, akasema mwezi huu huu anakufukuza hapa kwako, alafu aje kuishi kwenye nyumba yako. Mama akasema la haula wala quwwata. Sasa akaambia usiwe na wasiwasi, mimi nitakusaidia mambo kama haya haya. Sehemu ya mwanzo nilikuwa nafanya kazi, yalijitokeza mambo kama haya haya. Wakati yalijitokeza mambo kama haya, basi kuna mganga mtaalamu, nikamwendea bosi wangu wa zamani, haya mambo yakazimwa hivi hivi. Kwa hiyo mimi nitume. Nikienda kwa huyo mganga mambo yake kun fayakun. Unajua mwanamke, nitakupa chochote okoa mapenzi, yani wallahi nitakupa chochote, yani nitakupa hela, yani hela zangu za dhahabu zote nitakupa. Maskini we, hasidi hichi kijamaa hichi. Wakati ule ule kaenda kwa mume, akaambia baba, samahani. Samahani nini? Lakini mimi naogopa kusema. Ukiwa mwenye nyumba unaogopa kusema nini? We niambie. Ah, baba mimi naogopa. Nini mama? Kafanyaje? Ambia we kila ukiondoka kuna anayekuja kule nyumbani, sijui ni ndugu yako, sijui ni rafiki yako, sijui ni kaka yako, sijui ni... Basi wanaingia ndani wanajifungia muda mrefu. Alafu unaambiwa kwa mke uliompenda utapuuza jambo hilo. Sasa ngoja mpandishe vioo vya gari, ngoja kwanza nipaki gari hapa. Hebu nieleze ilikuwa hapo matumbo yanakukata. Waweza wakaua ujue hawa. Hawa wanaweza wakaua hawa. Ndio maana hizi kulukulu tuzisome sana hizi. Ni kinga ya hasadi. Wa min sharri hasidin idha hasada. Ehe, basi kuna baba mmoja ana ndevu nyingi, afu mrefu mrefu kuliko wewe, anakuponda ponda, afu hana kitambi kama wewe, amevimba vimba umo kifua hivi kama ni wale Mario Mario wale. Ah! Sasa anakujaga pale wanakaa na mama, mimi kila saa mama ananiambia usitugongee, ila ukiona babako atakurudi utaniambia. Basi hivyo mama, mimi nikawa naogopa siku nyingi kukuambia. Jamaa sema Allahu akbar, mke wangu ninavyompenda, kishaliwa mke wangu. Sasa mwanangu, kwa nini siku zote hujaniambia? Mbia nilikuwa naogopa, lakini hili la leo imebidi nikwambie, kwa sababu nisipokuambia na mimi naweza nikakamatwa na polisi. Lipi? Wamepanga yule baba usiku kamwambia mama akuchome kisu we ufe, afu akakutupe baharini usiku usiku, alafu waishi kwenye hii nyumba. Ah! Jamaa sema ni mke wangu kadata namna hii mpaka ataka kuniua, afi mtu hapa. Na uliwalini? Asema usiku wa leo. Wewe una uhakika unachokisema? Akaambia kabisa kabisa kabisa. Akaambia ili nikithibitisha ni kweli, huyo mke afa, afu nitakuoa wewe house girl. Zawadi yako utapata maisha. Ami baba, lakini sikusema kwa ubaya, alisema tu. Yaani hao wakorofi kama nini hawa. Basi akiwa amenyamaza vile, akamwendea mke, akamwambia nimeshatoka kwa yule mganga. Mke, amekuambiaje? Ah, kanipa jambo lakini dogo tu. Kasema ufanye juu chini upate ile ndevu ya mumeo. Ndevu kidogo zinatakiwa, lakini kasema usikate na wembe, ukate na kisu.
Ujitahidi leo, kasema leo siku ya Jumanne ndo siku ya wachawi, ndo kazi inafanyika, uzikate leo. Yaani tukienda kuzitoa kuzitia kwe kibuyu tu, anamchukia yule, wewe ndo maisha. Mwanamke anasema nitakupa tena, akirudi baba amechoka, nitakupa. Kaandaa kisu chake, kanoa vizuri. Huku kamseti baba, ambia leo unachomwa kisu, usilale, unaondoka duniani hivi. Ukiri utalala. Yaani habari mbaya siku zote zina power kuliko habari nzuri. Madaktari 10 au madaktari 100, 99 wampime mgonjwa wamuone afya yake nzuri. Daktari mmoja tu akisema huyu ana ukimwi, wote wanarudia upya. Lakini madaktari watano tu wapitishe huyu ana ukimwi, hata 50 waseme yuko vizuri, hawana wasiwasi, huyu ana ukimwi tu. Jambo baya lina power. Sasa hapa ashaambiwa unauawa, hajalala, ila alikuja kulala kimachale, kafunga jicho moja tu, afu akakoroma mapema. Huyu mke naye kaanza kumkanda kanda na nini hivi ili alale, na huyu naye akawa anakoroma, lakini hakoromi kweli hivyo. Ushajua leo unaondoka, leo unaona mchezo. Kaeka jicho kwa mbali, anasikilizia. Mke anaanza kumgeuza geuza mume, kalala kalala. Iwe unaona anantesti hapa. Akaona bibi anaamka, ile kuamka akaangalia hivi, kaona mke kaenda kutoa kisu, asema yale yale alosema, unaona? Mke anakuja na kisu kakishika hivi. Jamaa anaona kumbe huyu naye anataka akachukue zile ndevu ipelekwe kwa mganga, mapenzi yapatikane. Hasidi kapita kati, kageuza maneno. Annamam, maana ya fitna ni kupeleka maneno liyufsidaha, ili uyaharibu, unayapeleka vibaya. Jambo halikuwa hivyo, lakini unalipeleka bila aks, ndo maana ya fitna. Ndo maana anayeamsha fitna amelaaniwa vikali na Allah. Basi akafika kwenye kidevu cha mumewe, anapeleka kisu, mume kakamata mkono, ambia jambazi mkubwa we, utaka uniue kwa tamaa zako, unakufa wewe. Wallahi akamchoma mke wake kisu cha tumbo, akamuua mke wake. Wanaopendana hawa. Kidudu mtu kaingia nani? Hasidi. Iblis alikuwa na biashara zake hizi, kaziuza duniani, kawauzia watu wamenunua, kawauzia mafundi uongo, mafundi waongo, illa ma rahima rabbi. Mpe gari yako atengeneze. Shekhe, ukija dakika mbili tayari atakuudhi, ukija hayupo, kashachukua kazi ya mtu mwingine. Mafundi wakiwemo watu wa kuedit, wale wa kulipana hapo kwa hapo. Ambia inapanda sasa hivi, mbona haijaruka shehe wangu? Ambia bando lilikata. Lakini sio Abdallah, sio Sheikh Omar. Umeona shekhe, mbona hairuki video? Shehe wangu iliruka ikaupload upya tena. Labda fundi kinyozi tu. Mtu wa pili alonunua biashara, mwanamke kanunua wivu. Wanawake wana wivu balaa. Biashara ya tatu, kwa bahati mbaya, kawauzia wasomi, kawauzia mashehe, kawauzia walimu. Hasadi, kiburi, kila mmoja anajiona yuko zaidi ya mwenziwe, wanahusudiana mpaka wanafungana. Imamu Shafi anasema afadhali uzungukwe na mbwa mwitu utasalimika kuliko ukazungukwa na mashehe wenzio. Mmoja anakaa hapa, mwingine hapa. Ye mwenyewe kafa kwa hasadi za wanafunzi wa shekhe mwenzie, wamempiga funguo za chuma. Muhammad Idris, hasadi ya elimu. Kwa hiyo ukizungumzia mambo ya hasad, sio mambo ya khurafa, yamethibiti ndani ya Qur'ani shekhe, yapo na ndo maisha. Kwa hiyo kuna hasadi hiyo hapo. Hilo ni somo hilo, msije mkasema jamaa kashahusudiwa nini, yani ni somo tu, na kama kupita pita. Maana ikiguswa hasad ndo maisha, kila mmoja anatoa shingo, kumepita nini hapa, kuna nini? Hakuna lolote, ni kukumbushana tu kwa njia nzuri nzuri. Na mimi sina neema, ndo maana sihusudiwi, sawa. Hasadi ya pili niliyoikusudia ili nifunge maneno, mimi ndo nimekusudia hasadi hii sasa. Hasadi ya maradhi, hasadi iliyokuwa mbaya kabisa. Tena mimi nasema hasadi hii ni zaidi ya ile ya mwanzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati musawwimina minal malaikati murdifina. Zote ziko hizo. Katika vita vya Badri mlivyokuwa mkimuomba Mola wenu akakuleteni kundi la malaika 1000. Maadui walikuwa 1000 na kasoro, malaika nao walikuwa 1000. Sawa eh? Sasa maana yake nini? Ina maana kila malaika alidili na mtu wake. Kwani Mwenyezi Mungu angemteremsha Jibril asingetosha kumaliza mchezo? Hao 1000 wote wa nini? Yaani hizi ni hiwar Mwenyezi Mungu ataka kuzungumza kadri ya upeo wa akili zetu tupate kuelewa. Kwa sababu anna lughatan tarkhusuna an nusnida alfi'li ala ghairi fi'li. Sasa kupitia jambo hili pia kuna lugha ya kuegemezea jambo, lakini haliko hivyo. Tunasema Allah yuko kila pahala, si kweli bwana. Mungu yuko kila pahala. Haya, mpaka chooni Mungu yuko, atakuwa Mungu gani huyo? Mpaka ba atakuwepo? Guest house yupo Mungu kule? Hayupo chooni Allah. Stawa ala al-arsh, amestawi katika arshi yake. Sasa hivyo alivyostawi hapo ndo utajua sasa mpango wa akili yako, ufahamu tu. Isipokuwa sasa huku ulimwenguni mambo yanaenda vipi? Huku wahata bikulli shay'in ilma, kuna automatical zake, elimu zake ndo zinaendesha mambo duniani. Allah, unaendesha gari, Mjapani yuko Japani, lakini kasha kasmia, kasha kadiria ile automatical. Ukiweka D au long drive, gari gia zenyewe zina engage, valve ya kwanza, valve chesi, valve ya tatu zenyewe zinaingia. Si kwamba Mjapani yuko pale, ile elimu yake ndo inasababisha ile gari ipate kusurvive. Basi Allah naye ametumba hivyo hivyo. Sasa hizi riziki zetu hizi, make ndo wasiwasi huko hapo. Sisi bwana hatutafuti riziki, hakuna anayetafuta riziki. Walan tamuta nafsun hatta tastaqmil rizqaha, hakuna roho ya mtu itakufa mpaka riziki yake ikamilike. Na huli riziki ya mwenzio yako tu. Isipokuwa hizi riziki zetu hizi zina amakina, zina mawatina, zimewekwa sehemu tofauti. Moja imewekwa Tabata, nyingine imewekwa Marekani, nyingine iko Masri. Ukilala ndani, nani ataenda kukuchukulia riziki yako? Ameziwekea sehemu tofauti. Sasa ili uzifikie, amewekea asbabu, sababu za kwenda sehemu hizi. Sasa hii riziki ina mitalo miwili, imma suuba au suhula. Inaweza ikaja kwa utata, yani riziki yako yenyewe inakuponza uende jela, inakuja kwa matatizo. Yani kuna watu riziki zao lazima ale makofi na ni riziki yake, yani kuitafuta riziki yake ametafuta majanga. Na kuna mwingine riziki yake inakuja baridi sahali. Allah. Sasa hapa kuna sababu. Miongoni mwa sababu sisi tuna karina wawili. Of course malaika ni wengi kuliko sisi. Jicho moja tu la binadamu linalindwa na malaika karibia 70. Na ingekuwa si hivi mashetani washatutoboa macho zamani sisi. Ukipana ya macho hivi kuna vitu vinapita pita hivi, baadhi wasema pengine ndio wingi wa malaika. Hapa tuna Raqib na Atidu tayari wa kuandika kheri binadamu mmoja, wale malaika tu wajulikanao wa kuandika kheri na shari tayari anao binadamu mmoja tu. Kwa hiyo malaika wengi, tuna hudamu wengi katika malaika, lakini tuna karina, kila mmoja anaye karina. Usema al-khannas alladhi yuwaswisu fi sudur. Al-khannas, kina Ibn Kathir nasema ni karina, huwa alladhi ukila bihi, ambaye kila mmoja anaye jini amewakilishwa naye, hata Mtume sallallahu alayhi anaye jini huyu. Pale ukitaka kutenda kheri kwamba nataka niamke nsali, nitasali baadaye, hamna shida, ndo huyu. Ila wa Mtume yeye kasilimu.
Kila mmoja huyu jini anaye, na huyu jini ni mshenzi kweli kweli huyu, tutumie lugha hiyo hiyo. Ndio maana ukiingia chooni omba dua, ukilala omba dua, usipoomba dua ukivua nguo linakuchungulia hili. Katika maelezo katika hashia ya Bulughul Marami kwenye udhu kule, nasema mmoja wenu akichukua udhu avae nguo yake, kwa sababu shetani wake atamtizama makalio yake atamcheka. Eh bwana eh. Sasa usikubali vitu kama hivi. Sasa kupitia mazingira ya sampuli hii, ndo maana zile aibu zako, unajua mtu anayeomba dua ramli haimshiki, kwa sababu yule jini wako akifuata na majini wa mganga, mwambie bwana, hebu tuambie full information kuhusiana na maisha yake. Mwambie huyu bwana ana kidonda sehemu ya siri, huyu bwana hasimami vizuri kwa mke wake, huyu bwana, kwa sababu kasha kuona yule kila kitu. Lakini kila unapoenda dua hafiki. Wewe bwana, tupe details zake, sijui chochote bwana. Yaani unapomwona na mikanzu yake, yani nikijaribu kuingia ndani nasikia bismillah, mimi mbio. Nawaambia watu wangu la asha, la mabita liyauma wala asha. Hamna msosi hapa wala kulala, tunaondoka sisi. Lakini wewe ndugu yangu huna cha dua, ukiingia ndani kikofia kule, kizibao kule, msuli kule. E bwana, vipi unalala kama mtoto? Ah bwana, joto, na unajiachia. Anakutizama aibu zako, huna dua wewe. Karina wa kwanza huyu. Wa pili, malaikatu asliyu. Kila mmoja anaye malaika wa asli. Huyu malaika wa asli kazi yake, waqala sadiqu almasduqu inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma, ikaja alaka, ikaja mudgha, kisha mwisho mwisho thumma yursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fihi ruhu wa yu'maru bi arba'i kalimati bikatbi rizqihi. Umeona maneno hayo? Hapa kuna riziki itakayoandikwa utakaokuja kula hapa, na hiyo lazima ule hiyo, yani hiyo riziki hiyo lazima uile. Sasa huyu malaika tuasilia, yeye ndo ramani ya riziki yako. Tabata kuna 1000 ni riziki yako. Kariakoo kuna 300,000 ni riziki yako. Sasa wewe ndo unaamka na jazba zako, leo hizi nguo nkauzie wapi haya mashati, ngoja niende Tabata. Huyo anakuzuia, yukbidh, anakwambia usiende Tabata. Ukienda Tabata ile buku utapata, lakini nauli yenyewe utakuwa deni, afu utashinda kutwa nzima, utakopa hela ya chakula. Kwa hiyo ni riski yako, lakini utaingia madeni. Kwa hiyo usiende. Sasa ile nitapataje? Wewe tulia, nenda kachukua ile ya Kariakoo pale kuna 300,000, nenda posta kuna 200,000, nenda sehemu fulani, kesho kutwa una milioni kadhaa, nenda fulani. Siku nyingine pale Tabata utapita tu, hata kama kuenjoy au utaenda kwa maulidi fulani, utapewa mlango wa Barzanji, aljannatu wa naimu, atakuja mtu kukutunza, atakupa lile buku, itakuwa ziada tu hiyo wewe. Huyu malaika ni muhimu sana, ni muhimu kweli kweli, ila kuna vitu vikikukuta anahepa, anakuachia kama ulivyo. Yaani sawa ni mtu anapewa gari aendeshe afu yeye kipofu sasa. Hata haoni anapokwenda. Sasa janga lilokuwepo pale ambapo hakuna riziki yako ndo unapokwenda, pale ambapo kuna riziki yako ndo unaenda kupatia matatizo, ndo pale mtu anaambiwa amepatwa na aini au amepatwa na hasadi. Na mtume wetu akasema kama kungekuwa kuna kitu kinaweza kikatangulia kadari ya Mungu, basi ilikuwa ni aini. Hii hatari kweli kweli. Kwa sababu hii, yani kuna baadhi ya mambo yakikukuta unafunikwa na vivuli ambavyo vitabatilisha, vitaisumbua hiyo riziki. Mfano wa zina yurithu alfaqra wa qasra al-umr, zina inarudishia ufakiri, ule ufukara kabisa, kwa sababu ukienda kuzini hata vivuli vya mashetani vinakuvagaa pale, kwa sababu huko na radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unapozini kwanza imani pale haipo hata kidogo, haikusanyiki maasi pamoja na imani pamoja na kumwasi Allah. Kwa hiyo pale kwanza unaanza kuvaa nuksi ya kwanza. Kitu cha pili, uktulul wazgha. Mtume anasema maneno hayo, kama mnajua muweni mjusi kafiri, huyu ana hasadi. Mtume wakati yupo katika lile pango ghari nini lile ghari Hira, eh? Basi wakati anatafutwa mjusi kafiri alikuwa akitoa kwa ulimi, yumo humu ndani, ingieni. Huyu mjusi huyu mkorofi sana.
Na hadithi ya Mtume anasema Nabii Allah Ibrahimu lamma ulqiya fi nar, wakati anatoswa katika moto, miongoni mwa vinyama vilivyochochea ule moto wake alwazghu, mjusi kafiri naye kaja kuwasha ule moto, mchomeni huyo, ana maana mchomeni huyo. Angalia kilivyo kina hasadi hichi kimjusi hichi, unakiona kinapita pita ndani ya nyumba. Basi kikipita kwenye nyumba kina ulimi mrefu, kikiangalia kikitoa toa macho yake, hasadi kinaweka hichi kile kiwawe kile, na kikidondokea kwenye mchuzi ndo unakuta familia zimekufa. Nchi kama Australia zimetenga mpaka bajeti za kummaliza mjusi kafiri. Wallahi nakwambia siku dunia itakuja kusilimu kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia kwa comment Waislamu wana roho mbaya, mjusi kafanyaje? Kafanyaje? Hasidi huyu. Lazima ale jiwe. Mjusi kafiri. Mimi nakumbuka nilivyokuwa mdogo, mjusi kafiri alinitoaga mbio, nilikimbia kweli kweli. Hata nilikuwa sijui ataka nifanye nini kafiri yule. Na nkafiri kweli yule mjusi. Na inshallah nikimuona, hata sasa hivi nikimuona hapa na cha mhadhara nitakumkunguta kwanza mpate thawabu zangu za bure. Kuna wanyama lazima wakungutwe. Alfar, panya wana madhara hawa, wapigwe. Nyoka, na unapata thawabu tele. Hakuna mbadala. Yaani ukiwaona hawa mapambano, sio unamuona nyoka unaweza kuomba dua rabbana atina fil, utagongwa wewe. Muwe huyu upate thawabu. Na mjusi kafiri aita hasadi. Na binadamu, ile hasadi niliyoisema, asa binadamu saa nyingine zaidi ya jini. Binadamu ana hasadi mbili, ambaye anamzima yule malaika ambaye hasadi zake inatokea sumu yake mdomoni na machoni. Yaani kuna mtu akikupiga jicho, naona unanenepa siku hizi, umekwisha. Yaani mchawi nafuu. Na hao ndio wamejaa kweli kweli. Ndio maana Mtume akasema, Sheikh Haji kashatoka. Bahati yake ngempiga hichi kirungu Sheikh Haji. Mtume akasema nuksi ya mipango ni kuitaja. Hata uchumba ni mpango, uchumba ufichwe. Sibakie kama siku 14 utangaze ndoa. Wallahi ukitangaza uchumba huyo binti umuoi. Huyo rafiki yangu Sheikh Haji hapa akatangazia binti. Yani nakuambia mashallah bikra hiyo. Sasa kaoa. Kaka yake huyu Maulana hapa. Watu washapiga aini. Yani ndio jamaa achukua mzigo, ina maana jicho likadondoka. Binti siku mbili tatu, mimi sitaki mambo ya ndoa, kama ni mahali yako nirudishe. Imerudishwa mahali. Imerudishwa mahali. Wewe ifanya mjanja kuliko Mtume. Na sio kwamba kama unajua zaidi, watu wanajua zaidi. Yaani ukiwa na jambo zuri, mtu akiumia tu ndani ya moyo, sema mashallah, mwingine anasema mashallah hapa, moyo mweusi, lazima akupe kichapo. Hasadi. Muogope macho ya watu. Mtume akaambiwa kwa elimu uliokuwa nayo hawakuwezi, lakini kwa mijicho la yuzlikuna kabiabsar, wanaweza wakakudondosha kwa macho. Ile mijicho ya mizee ya Mikuraishi ya hasadi, waweza akakudondosha, jicho lina nguvu, lakini kwa elimu hawakuwezi. Kwa hiyo hadithi ambayo tutaka tuitizame katika Tafsirul Azim, iko hadithi ya Sayyidina Anas, anasema kwamba Bwana Mtume kana yataawadh min ayunil insi wal jinn. Yeye mwenyewe Mtume maisha yake kila siku alikuwa akijikinga na macho ya majini na watu.